Cha michezo cha Clouds Sports Extra. Madam Fatuma, tumeona maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imetoka na wamesema hakuna kilichobadilika kwenye maamuzi ambayo yalitolewa mwanzo. Bila shaka amekwisha kuipata dokumenti yenye maelezo zaidi kuhusu hukumu hii. Nini mmeamua kama timu ya wanasheria wa Feisal?
Kwanza jina lako nani umesema?
Mimi ni Priska Kishamba kutoka Clouds.
Priska.
Ndiyo madam.
Kwanza umefanya assumption. Hakuna kitu nimekuwa sipendi mimi kama mtu kufanya assumption. Umefanya assumption kwamba nimepata document ya maamuzi. Wewe nani nikwambia nimepata hiyo document ya maamuzi?
Kama si hivyo kumradhi, lakini kamati imeeleza kwamba itatoa dokumenti za hukumu kupitia kwa pande zote. Kama haijakufikia kumradhi.
Okay. Haya, asante. Kwa hivyo unachokifanya ni kusema uongo. Umefanya assumption. Ungeniuliza kwanza kama nimepata document hiyo.
Sawa, lakini kamati
Kwa hivyo niulize Priska, niulize hilo swali, nimepata hiyo document?
Madam Fatuma Karume, umepata document inayoeleza maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutokana na maombi ya mchezaji wenu ya mtu unayemsimamia Feisal Salum?
Sijapata hayo maamuzi.
Lakini
Sijapata maamuzi, nimepata hukumu tu, lakini reasoning ya maamuzi sijapata.
hukumu imeeleza bila shaka.
Hukumu si imeelezwa kwenye Twitter ya TFF kama ulivyoipata wewe.
Ni kweli wametoa taarifa kwenda kwa media kuhusiana na maamuzi ya kamati na wakasema kwamba
Hiyo ni hukumu, halafu kuna maamuzi yenyewe, kuna decision yenyewe ilokuwa inaweka reasoning, inaweka sababu ya kufikia hukumu hiyo. Tunaelewana eh? Hizo sababu sijapata bado.
Sawa, na ikienda tofauti na vile ambavyo mlikuwa mnadhani, mmefikiria kufanya nini zaidi?
Mpaka sasa hivi mimi sijapata instructions zozote.
Una chochote cha kuzungumza baada ya ile taarifa ya TFF ya jioni hii?
Sina chochote mpaka nisome reasoning ya TFF. Tumeelewana eh?
Vizuri,
Unaelewa reasoning ni nini? Sababu ya kufikia hayo maamuzi. Lazima nisome sababu ya wao kufikia maamuzi walioyatoa. Okay? Kufikia hiyo hukumu hiyo waliotoa leo. Okay?
Sawa sawa. Tunakushukuru basi, bila shaka tunaomba ikitokea umepata basi walau tupate kusikia kutoka kwako mtazamo wako na maamuzi mtakayoyachukua.
Sichukui mimi maamuzi, mimi natoa instructions, mimi natoa advice na mwenye kesi ni Fei. Fei ndio anatoa instructions. Sawa eh?
Sawa,
Asante.
asante kwa muda wako pia.
Yes.
Mwana wa Mtopa, wewe unasemaje bwana?
No,
Master Tindwa.
yeah, Priska, haujaenda vibaya, ila tu kwa wakati mwingine unatumia busara na itumike busara ili kuweka maelewano, kwa sababu ulisema bila shaka, yani bila shaka mmepata means either yes or no.
Yeah, ni kweli nilianza.
Probability, ni probability. Kwa hiyo haukusema mmepata, yani moja kwa moja umesema bila shaka means hapo una either yes or no. Kwa hiyo ulikuwa perfect kabisa.
Manake watawapa pande zote mbili sababu ya hiyo hukumu watatoa.
Yes, of course, yeah. Ya hukumu.
Fei ataipokea, Yanga wataipokea. Kwa hiyo anachokisema Madam Fatma hapo, watakapoipokea sasa, wao kazi yao ni kushauri, lakini mteja ndo atakayetoa maamuzi kwamba twende mbele.
Ni atakuwa na maamuzi kwamba twende mbele ama tosha.
Mbele wapi? Ndo CAS, Court of Arbitration for Sports. Ataenda Uswizi wakati mchakato atakiwa uendelee, na mwisho wa siku
Au inatosha
Au inatosha
au inatosha mi narudi, ama inatosha mi naamua tu kuendelea na vitu vyangu vingine, sababu
kufuata yes,
na of course yote ni maamuzi.
vyovyote ni maamuzi ya Fei.
Sababu sio Yanga wala sio TFF, ni maamuzi ya Fei, kwa sababu ni kesi ya pande mbili.
Mbili. Na for your experience, hivi watu washawahi kufanya review kama hivyo afu maamuzi yakaja tofauti na vile yaliyotoka?
Ni mara chache, kwa sababu watu si ni wale wale, watu ni wale wale.
Ya, watu ni wale wale. Hata mimi nimeona kwamba ili swala limepeleka sehemu ile ile na wale waamuzi ni wale wale, kwa hiyo hata review yao ikija inaona maamuzi yanakuwa ni, lakini ukipiga hatua mbele pengine kama kuna lolote linaweza likabadilika, lakini kwa lile ile kubadilisha inakuwa very nadra.
Na hata pia ukienda mbele mara nyingi yani katika 10 waanzie huko watapitia, yani katika 10 yani unaweza kukuta 2 3 ndo zinaenda tofauti na zile ambazo, lakini mimi binafsi unajua kwa ilipofikia, yani unajua sio kwamba Yanga hawajui kwamba Fei hataki tena kucheza pale.
Lazima waanzie huku, wanaanzia huku bana, ilikuwaje na nini hapo
Yanga wanafahamu kwamba Fei hana mapenzi tena na jezi ya kijani na njano, lakini watu waliofikia.
kwa hatua iliyofikia, si ndio? Yes,
Lakini Yanga wanachokifanya wao ni restoration tu, kwamba order hii ni timu ya mpira, hii ni taasisi ambayo wao wana sehemu wanakowajibika, ambao ni mashabiki na wanachama.
taasisi na wanachama ya
Kwa hiyo wao wanaweza kufahamu kabisa Fei hataki kucheza hapa kwetu, lakini sisi tunatakiwa tufanye follow through mpaka mwisho, tuone haki imetendeka. Yaani unajua inawezekana hata sasa hivi, hata leo usiku au hata kesho, Yanga anaweza akamwita tu Fei, bana Fei, sikiliza, wewe unataka kuondoka, basi sawa, tukae chini tuweke terms hizi hapa, off you go.
Yanga wakaamua kwamba okay, so nataka uondoka,
Kwa sababu gani? Yaani Yanga walichokitaka wao kwanza ionekane kwanza mwisho wake ni nini. Mwisho ni sheria. Sheria itatoa maamuzi, maamuzi ndo hukumu, hukumu ndo ambayo ni haki imepatikana. Kwa hiyo hii viongozi wa Yanga wanakuwa na kitu cha kuzungumza mbele ya wanachama na mbele ya mashabiki. Kwa hiyo kwangu mimi ninachokiona, yani shida ni kwamba kuna msemo mimi napenda kuutumia, Songa alishawahi kuimba. Songa yule msanii wa hip hop, mimi napenda hip hop.
yeah,
Songa alisema ukiona mchongo watu kuna mchongo, yani watu wako upande wako sana kwenye, yani wapo kwenye upande wako sana, shtuka, huo ni mchongo. Yani ukiona unafanya jambo lako please, afu kuna watu wengi nyuma, hebu shtuka kwanza, tuko pamoja, shtuka. Mwisho wa siku ni Fei na maisha yake.
na Yanga, yes,
Mwisho wa siku yani itazunguka kote. Yani wataenda kasi, wataenda wapi? Ni Fei na Yanga, sio Fei na mtu mwingine yoyote, kwamba lazima wakae chini. Kwa hiyo mimi ninachokiona Priska, kwa inavyoonekana kwa kamati inaonyesha kabisa bwana mdogo amekosea. Na Yanga walichoenda kwa TFF kwenye kamati ni kutaka status ya mchezaji, kwa sababu Fei alitangaza amevunja mkataba na Yanga.
Yes,
Yanga walitaka status, Fei ni mchezaji halali wa Yanga ama si mchezaji halali? Fei ni mchezaji halali wa Yanga, na ndio maana TFF wakishasema ni mchezaji halali anatakiwa aende wapi? Anatakiwa aende Yanga. Sitaki kubaki, sitaki kucheza Yanga, ni Fei na Yanga, kaeni chini sasa, mnamalizana vipi? Kwa sababu hata FIFA wanasema contract termination, mikataba yote duniani ina kifungu cha kuvunja mkataba, kwa sababu yani ile sio jela, yani inafika wakati mtu anatakiwa aondoke. Lakini FIFA wanasemaje? Kuna early termination, lakini pia kuna kuvunja mkataba wakati msimu unaendelea. FIFA wanasema haipasi kuwa unilateral, kwamba pasi mtu mmoja kusema kwamba mimi sasa nimeamua kuondoka wakati msimu unaendelea.
hiyo upande mmoja tu
Mutual agreement, tukae chini tumalizane tuondoke. Kwa hiyo mimi binafsi Priska nimesikia upande wa mama bi mkubwa, mama Faisal, ambaye mama yake ni mama yetu wetu kwetu sote, lakini hakuna sehemu ambapo kama kuna sehemu ya kimkataba ambayo Yanga walitakiwa wampe gari Faisal na hawajampa gari, basi Yanga amekosea. Kama kuna sehemu Yanga anatakiwa wampe chips kuku Faisal, wampe wali nazi, na Yanga hawajampa wali nazi Faisal, watakuwa wanakosea.
wali nazi
Lakini kama Yanga walicomply na vifungu vyote vya kimkataba ikiwemo kumlipa mshahara, tiketi ya ndege, labda wanasafiri na timu, wanalala hoteli nzuri, matibabu, kama Yanga walicomply hivyo, then hapo hakuna tatizo.
matibabu.
Kwa mwisho wa siku hakuna anayetaka kumkandamiza Fei, lakini mimi kwa opinion yangu binafsi nafikiri sasa Yanga wakae na mchezaji bana Fei, sikiliza, kwa kitu ambacho Fei amekifanya ndani ya Yanga kwa kipindi ambacho alikuwa akiitumikia timu ni kikubwa. Ameonyesha uwezo mkubwa, ameonyesha kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Sasa kwa heshima kati ya Fei na Yanga, kwa heshima ya mpira wa miguu, wamwite kijana, umeelewa eh? Bana, sikiliza Fei, tulikofikia naona kabisa hii ndoa haiwezekani kati ya wewe na sisi. Sasa tukae mezani, Tems unataka kuondoka, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, nenda akacheze mpira sehemu nyingine. Lakini tupunguze watu wa pembeni. Unajua shida kubwa ni watu wa pembeni, na hata wakati unafikia hapa ni hizi kelele nyingi za pembeni.
Lakini ongea, tunapata content za kuposti katika nini zetu na kukuza nini zetu. Tunapata humo. Kwa hiyo vita vinavyoendelea sisi wengine tunanufaika. Lakini pia juzi nilimsikia Mandonga, ukimwona mwanasiasa anachechemea ujue mchaguzi ni mgumu. Yaani nilivyoona tu press ile sijui Mama Fei kaongea akafanya nini, nikafikiria ngona Mandonga wakati mwingine anazungumza la ukweli.
Japo nafikiri hata sisi kwenye maisha yetu ya kila siku nadhani kuna haja ya kuwaweka mbali wazazi wetu na vitu ambavyo vinahusisha mikataba. Kama tumeamua kuwakabidhi watu watusimamie na watusaidie, tunaweza tukawaepushia hizi zinazoonekana kama aibu. Umenielewa?
Mimi sasa unajua kwa mfano unajua wakati mwingine kwa sababu kwa nafasi yake kama mzazi unajua inategemea, kuna vitu, kuna point inafika Priska, kuna vitu mzazi inakuwa ngumu wewe kumpangia kwa nafasi yake kama mzazi.
Mpaka kuongea na vyombo vya habari, mbona hakufanya hivyo mapema?
Inawezekana no, ngoja nikuulize swali. Wewe una uhakika kwamba kuongea alikoongea Mama Fei ameongea kwa ridhaa ya Fei?
Hawezi kuongea bila ridhaa, kwa sababu wewe nikwambia, wewe si mwandishi.
Hapana.
Wewe usubiri kwanza.
Unasema hayo master kwa sababu
Nakuuliza, ngoja nikwambie, wewe ni mwandishi, si ndio? Mimi ni mfano, mimi ndo Fei, wewe ndo babangu ama wewe ndo mjomba wangu. Hivi kwa mfano mimi nina matatizo. Huyu hapa ni mwandishi, I mean nani anatafuta story. Hivi hata story ya kwanza itakuwa kwa mama ama kwa Fei namba moja.
Kwako wewe mhusika.
Kwa Fei, si ndio? Muhusika. Hivi Fei akisema swala hili tusilizungumze katika media, labda mwanasheria amemwambia hivyo. Bana, swala lipo kisheria, tusizungumze katika media. Yote atakayofuata usizungumze. Na walifanya hivyo tangia awali mpaka kabla ya jana.
Sasa ndio maana sasa ndio maana nakwambia master, mimi na wewe kimsingi kwa sababu tusigesi.
Hawajazungumza ni general. Mwandishi haji tu. Umesikia?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Mwandishi haji tu na kuzungumza.
Kwa mfano angalia discipline ambayo yeye mwenyewe Feisal ameionyesha.
Yes.
Hajaongea popote.
Yeah.
Sasa katika hali ya, ndio maana nakwambia kama yeye mwenyewe amediriki kuendelea kuwa mpole kutozungumza kitu chochote. Ndio maana nakwambia hapa hatuwezi kupata uhakika 100% kama mama aliongea kwa ridhaa ya mtoto wake ama aliamua yeye mwenyewe kuongea baada ya kuona vitu namna vinavyokwenda. Kwa hiyo hatuko kwenye position nzuri sana ya kulitambua hili undani wake. Ndio maana wakati mwingine unajaribu kumuelewa mama kwa nafasi yake kama mama, unafahamu mama zetu walivyo. Kwa nafasi yake yeye ana feel kumtetea mwanawe katika njia yoyote ile. Wakati mwingine anaweza akawa anavuka mpaka wa nafasi yake, lakini kwa nafasi yake ni yani anapofeel kwamba mwanawe anakandamizwa, anafanywaje, lazima atajisikia
Yani hawezi mama Na hata Njenge, mimi na mfano mwepesi ambao niliutolea hata mfano leo wakati nipo shule niwahi kufanya kosa, umeelewa?
Atajisikia.
Wameitwa wazazi, yani sheria inasema unatakiwa ufukuzwe shule. Unajua nilikuwa nasoma shule za Wakatoliki. Nilikamatwa na mchele, yani kwenye mchele ule, yani kwenye mfuko.
Na msichana. Okay.
Sasa huo mchele amepata wapi? Na humu shule hapa nzima mchele upo store. Amepata, maana yake hao wameingia store.
So ameiba.
Kwa hiyo sasa wakati kiuhalisia ule mchele nimeupata jikoni, tunaenda kuchota maji, ukaona mchele tukachota. Lakini sheria zinasemaje? Mamangu yani katika ile hali ya kunitetea mimi sasa mbele ya walimu, mwalimu wa nidhamu alikuwa so mkubwa. Mama, mimi naitwa niingie ndani kwa ajili ya kusikiza kesi, amuona mamangu mzazi amepiga magoti. Mimi nilimshika mkono mama, nikamwambia nyanyuka, tunaondoka nyumbani. Yani sasa hiyo ndo mama ambavyo, yani mama yeye anachokiamini ni tofauti sana na sisi. Mama yake Fei, yani kama ambavyo master alisema, mimi sikuona kama ni afya kumpa kipaza kuzungumza, kwa sababu yani kwanza mimi naweza kusema mama ni kama yani wamemchoresha sana.
Na hata mwandishi aliyemfuata mama hakuwa mtu sahihi swala hili,
Hakufanya busara.
Ya, ndio maana nakwambia mimi nashindwa kumlaumu mama.
kwa sababu swala la sheria.
Yes, na mama hawezi kumlaumu.
Nashindwa kumlaumu kwa nafasi yake.
Na mimi pia, mimi nilichosema ni kwamba, nilichosema kama unaelewa
Yeah.
Sawa, kumalizia.
kwamba mwandishi moja, swala la kwanza, pamoja mwandishi anatafuta content na kuzungumza na hii kitu kimeenda viral. Hilo la kwanza. La pili, Fei, kwa sababu ni swala la kisheria, inabidi hivi na hivi vitu vingi. Na mimi mitandao ya sasa hivi, hivi umesoma chini zile comment pale chini.
Sasa ndo nakuuliza swali na wewe master, umezungumzia wewe mwandishi, wewe ulizungumza nini hapa mwanzoni? Si huwa ulisema unatafuta vitu vya kupost?
Yeah, of course.
Sasa na yeye amefanya kama.